Dr. Myles Munroe ambaye alifariki kwa ajali ya ndege mwaka 2014 aliwahi kusema jambo moja ambalo ni powerful sana ukiamua kulifikiria hivyo. Alisema hakuna yeyote anayeweza kupambana na upepo wa mabadiliko. Sawa, nobody can fight the wind of change. Right? Upepo wa mabadiliko ukianza kuvuma, kuna namna mbili tu za kufanya. Namba moja, ama ubadilike ili uendane nao, na namba mbili, ukatae kubadilika ukusombe na kukutupa mbali. Hakuna namna nyingine. Sawa. Kuna mengi yanayoendelea sana sasa hivi. Kuna vitisho vingi sana vinatolewa na watawala kila kukicha. Mara leo wametoa press ya jeshi, mara kesho sijui jeshi limeenda kufanya usafi, mara kesho kutwa jeshi lina display mabavu kwa ku pretend kwamba linafanya mazoezi na polisi. Mara kesho yake kiongozi ametoka na kutishia watu kwamba toka mkandamane muone kama mjavunjwa miguu, sijui mjafanya nini. Mara kesho kesho kutwa, kila siku tunapewa dose ya vitisho, vitisho, vitisho. Ni kama vile tumeandikiwa vitisho kutwa mara tatu. Right? Kwa hiyo ni dozi ya vitisho plus vitisho plus vitisho plus vitisho. Na dozi inafanya kazi. Watu wengi tuna hofu, tunaogopa kabisa kabisa kwamba hawa jamaa watatuua, hawa jamaa watatuumiza, hawa jamaa watatufanyia matendo ya kikatili. Tuna hofu kubwa sana. Tuna hofu sio mmoja mmoja, umma kwa ujumla una hofu ya hali ya juu. Nadhani Mwalimu Nyerere aliposimama siku ile akasikitika na kusema kwamba halikuwa lengo lake kutengeneza taifa la watu wenye hofu kiasi hiki. Alikuwa sahihi sana. Sawa, japo ameshaondoka miaka zaidi ya 25 iliyopita, lakini kuna hofu imetamalaki sana baina yetu, baina ya wananchi. Ni hofu kubwa sana. Hata hivyo, there is light at the end of the tunnel. Lazima tukumbuke hili jambo. Kuna mwanga pale mwisho, na mwanga unaonekana kabisa. Tanzania sio kisiwa. Sawa? Kwa hiyo hivi vitisho ambavyo vinatolewa sasa hivi, hii hali ya hofu ambayo inapandikizwa katikati ya umma ili kunyamazisha umma, ili kukatisha umma tamaa, ni harakati tu za kupambana kujaribu kuzuia harufu ya kinyesi kilichopo sebuleni kwa kukifunika na tissue paper. Kitanuka tu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Sawa? The wind of change is blowing. Sawa? Upepo wa mabadiliko unavuma na unavuma kwa kasi sana. Mtawala ana option mbili tu. Namba moja, abadilike. Namba mbili, aendelee kuwa na kiburi, akumbwe na upepo. Ni swala la muda tu kabla upepo hujamsomba na kumtupa mbali. Ni swala la muda tu. Binadamu sisi tuna limit. We can only endure so much. Tuna limit. Na kwa kadiri ninavyoona tumeikaribia dew point. We are almost saturated with fear. And once we reach that saturation, hakuna namna nyingine tena. Wingu likishajaa maji sana, inafikia mahali lile wingu halina tena uwezo wa kuhold yale maji. Kwa hiyo inabidi liachie yadondoke huku chini, yaje kama mvua. Ndivyo ilivyo kwamba ukishafikia dew point, there is no way you can hold water anymore. Droplets zinakuwa nzito, and at that point they cannot resist gravity. Lazima yaje chini. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Hizi sarakasi zote zinazofanyika za kupanda na kushuka, za kunini, za kudisplay mabavu na nini, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Nobody can fight the wind of change. Ama ubadilike au upepo ukusombe na kukutupa. Ni swala la muda tu. It's only a matter of time. It's only a matter of time. Tanzania sio kisiwa na tunayaona yanaendelea kila mahali. Ni swala la muda